Yuboxtv.
Ijumaa ya Oktoba 20 ya mwaka 2023, watu zaidi ya bilioni 1 duniani watashuhudia usiku wa vigogo barani Afrika, si kwa pesa bali kwa uwezo wao kusakata kabumbu. Hapa nazungumzia Simba Sports Club wakikipiga na mabingwa wa Afrika mara 8 Al Ahly katika ufunguzi wa michuano ya African Football League AFL utakaopigwa rupaso katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kumbuka hii ni michuano mipya inayoanza kurindima barani Afrika ikijumuisha timu 8: Al Ahly ya Misri, TP Mazembe ya DRC Congo, Esperance ya Tunisia, Mamelodi Sundowns ya South Africa, Wydad Athletic Club ya Morocco, Enyimba ya Nigeria, Atletico ya Angola na Mnyama Simba, ikiwa ni klabu pekee kutoka Tanzania na ukanda wa CECAFA inayoshiriki michuano hii yenye thamani kubwa barani Afrika. Simba na Al Ahly ndio watakofungua michuano hii. Katika mechi 4 za mwisho walizokutana vigogo hawa kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika, Simba imeshinda mara 2 na kupoteza mara 2, vivyo hivyo kwa Al Ahly. Simba ikiwa ndiyo klabu iliyopoteza kwa mabao mengi zaidi, kwani itakumbukwa mwaka 2019 Simba ilipata ushindi mwembamba wa bao 1-0 akiwa nyumbani, lakini ugenini akajeruhiwa kwa mabao 5-0. Mwaka 2021 mnyama akianza nyumbani akamjabanga Al Ahly bao 1-0, lakini kwenye dimba la kifalme pale Mohamed wa 5 Simba akaonja maumivu ya bao 1-0. Hii inaonyesha jinsi ambavyo wanaume hao wakikutana, kila mmoja huvuja jasho jingi akiusaka ushindi, na mchezo wao hujawa na sifa zote za kiushindani. Nikipepesa macho ndani ya Al Ahly namuona box to box midfielder kiungo hari wa Kisenegali mwenye umri wa miaka 26 Aliou Dieng, lakini ndiye mchezaji anayevuta mkonja mrefu barani Afrika. Anakutana uso kwa uso dhidi ya kiungo punda Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté akitamba kama Putin, lakini pia kiungo mwenye udambi udambi mjukuu wa Kenneth Kaunda, baba wa taifa la Zambia, mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Kumbuka bingwa wa michuano ya African Football League ataweka mfukoni dola za Kimarekani milioni 4, kwa pesa za kibongo ni shilingi bilioni 10. Mshindi wa pili ni shilingi bilioni 7 za Kitanzania. Hatua ya nusu fainali ni shilingi bilioni 4 za Kitanzania, na hatua ya awali ya robo fainali kwa kila timu itapata shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Hakuna michuano yoyote barani Afrika yenye thamani hii. Wazo la michuano ya African Football League liliasisiwa kwa kuilenga Ulaya kabla ya Afrika, lakini alikuwa na mafanikio kutokana na viongozi wa soka barani Ulaya kuwa na hofu ya kuathiri uwekezaji wa tangu mwaka 1955 kwenye michuano ya European Cup, kisha UEFA mwaka 1992, Europa na UEFA Conference League. Je, ni nani atakayeandika historia ya kuwa bingwa wa kwanza wa michuano ya African Football League? Mwenye jibu sahihi ni dakika 90 za kila mchezo wa michuano hiyo. Jina langu naitwa Juma Juma na hii ni Yuboxtv. Tufuatilie katika Instagram page yetu, Twitter na Facebook kwa jina moja tu la Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa taarifa mpya zaidi.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.